Torati kitabu cha nani?
Cha Musa kilitumwa shaka, sina wasiwasi.
Bila shaka, sawa. Zaburi cha Mungu, sawa, kina shaka.
Zaburi Daudi ndiyo, hakina neno.
Injili, ngoja, Injili
Sasa ukija hapo kwa vitabu vitatu unauliza kwa mujibu wa Qurani ama kwa mujibu wa Biblia? Twende kwa mujibu wa Biblia mwanzo, kwa sababu ukisema vitabu vitatu hivyo ni kwa mujibu wa Qurani.
wala siulize kwa mujibu wa nani, subiri, yeah? Kwa mujibu wa nini?
Ushaelewa?
Kwa mujibu wa Qurani.
Ukisema hiyo vitabu vitatu vilishukishwa, tunazungumzia habari ya mujibu ya Qurani. Tunaenda mujibu wa Biblia.
Nikuonyeshe kwa mujibu wa Biblia vitabu vinavyotambulika vya Mungu kwa mujibu wa Biblia.
Naona sawa?
Nikuonyeshe ulivyosimama hapo, umesema unafumbua fumbo la nani?
Ndio fumbo la Yesu.
Haya, fumbua hilo, mpe huyo. Yoeli 1:4, soma. Changamka. Kama kweli unafumbua hiyo, hajawahi fumbua papa, atafumbua wewe.
Sawa sawa
Soma. Changamka.
Itakuwa ng'onda. Hatari.
Changamka Yoeli.
sawa sawa.
Umefika ngapi?
Unaona
Yona, hiyo hiyo mitaa. Umefika wapi huko ulipofika?
Hagai.
Usifike kwa Mathayo. Kaa katika hiyo mitaa ya Yona hiyo hiyo utapata Yoeli.
Haya, ngapi mwalimu?
Moja, anzia moja moja tu, ushuke taratibu.
Inasema neno la Bwana lililomjia Yoeli
Inasemaje? Ehe. Sikize vizuri.
mwana wa Pethueli,
Neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Penueli.
sikieni haya
Sio sikieni haya enyi wazee, sikilizeni
enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi.
enyi wenyeji wote wa nchi.
Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu
Je, mambo haya yalikuwako katika siku zenu
au katika siku za baba zenu?
au katika siku za baba zenu?
Waarifuni watoto wenu
Kisha wakatumwa sasa, nendeni mkawaarifu watoto wenu habari yake.
habari yake, watoto wenu wakawaambia watoto wao,
Watoto wenu nao wakawaambie watoto wao, na watoto wao nao wakawaambie kizazi kingine.
na watoto wao wakawaambie kizazi
Wakawaambie nini? Sikiza sasa chini hapo mstari wa 4.
yaliyosazwa
Akaja sasa, na ndio hilo anataka ufungue, ndio funguo lenyewe ndio hilo sasa. Yaliyosazwa, na nashukuru wewe umesema ni Mijikenda hapa. Unaelewa maana ya kusaza nini maana yake? Yaliyosazwa
na tunutu yameliwa na nzige,
na tunutu yameliwa na nzige. Unasema Meru kuna nzige wanakula miraa, tumekuwa kule juzi, ilikuwa balaa. Yaache tu. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige. Endelea.
na yaliyosazwa na nzige
Yaliyosazwa na nzige yakaliwa na parare,
yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare.
na yaliyo